Kufuatia stori ya kile ambacho kimetokea kanisani kwa mchekeshaji na mchungaji Masanja Mkandamizaji kuhusiana na moja ya vijana wake kanisani kufariki dunia kwa kujinyonga, halafu kuacha ujumbe mzito sana kumuhusu mke wa Masanja, akidai ni mwanamke ambaye alimpenda sana na walipendana, lakini pia ilifika hatua mambo yakaenda ndivyo sivyo, akaona akatishe uhai wake. Kama unafuatilia habari mitandaoni, hii habari utakuwa umekutana nayo. Ni habari kubwa sana na imekuwa ikizungumziwa na watu kwa namna tofauti tofauti. Wapo ambao wameikubali kama ilivyo, wapo ambao wamemprumishia maneno ya kutosha Masanja, wengine wakimsema sana mke wake na vitu kama hizo. Of course vinasikika vitu vingi sana na mambo kiufupi ni mengi sana. Sasa baada ya tetesi na stori kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, Masanja Mkandamizaji amekuwa moja kati ya watu ambao wameshindwa kukaa kimya kuhusu hili, na hivyo ameamua kulifungukia kwa ufupi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kushare post akiwa na mkewe wakifanya maombi kama unavyojionea hapo, lakini pia ameambatanisha na caption akisema, kila kazi ina gharama yake, acha tulipe gharama ya tulichoitiwa. Na kupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho mke wangu, hili nalo litapita, tuombeeni nasi tunaomba, mtetezi wetu yu hai. Hicho ndo kitu amekiandika Masanja Mkandamizaji kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anajaribu kulifungukia lile ambalo limetokea la kijana ama katibu wake wa kanisa lake kufariki dunia kwa kujinyonga na kuacha ujumbe mzito sana akidai chanzo cha yeye kujitoa uhai ni mke wa Masanja ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu, lakini akashindwa kuendelea naye baada ya yeye kuoa, alafu mke wa Masanja akagoma kuendelea na mahusiano ya siri. So alioa tu ili kuepusha dhahama na of course kwa sababu kanisa lilimlazimisha aoe, lakini kiufupi yeye hakutaka. So baada ya mke wa Masanja kumkataa akaamua kujiua na kuacha ujumbe mzito sana. Watu wametoa maoni mbalimbali kwenye hili wakimtia moyo Masanja, wengine wakimponda na kusomea comment za watu mitandaoni, lakini hata wewe unaweza ukanipa comment yako hapo chini kwenye box la maoni. Kuna huyu anasema, naamini itapita, yamepita mingi ya kutisha, lakini tupo na tutakuwepo, sababu za kuwepo kwetu Mungu ili tuwe watu wazima, lazima tupambane vita za kiutu uzima na kuombea sana dogo langu. Sasa huyu ni mchekeshaji mwenzie ameweza kumwambia hivyo, lakini pia kuna mwingine amesema, ujumbe wangu kwa Pasta Masanja pamoja na mke wake na familia nzima ya ujumla, lakini pia kanisa zima na wote wenye imani na Kristo. Kwanza hongereni sana sana, tumemwona Mungu wenu akijibu kwa mapanga yenye ncha kali. Hakika sio rahisi kwa mtu kuchukua maamuzi magumu kama hayo kama sio mipango ya kimungu. Haki tena, nimeamini Mungu anawapenda sana. Dunia ifahamu Mungu anayemtumikia Masanja ni Mungu wa kweli na mwenye kujibu haraka. Amefanya kwa vitendo, ni jambo la ushahidi kwamba pengine lilikuwa na sugu kwa kuchafua kanisa ama pengine lilijenga kuja kuchafua watumishi wa Mungu na kanisa, lakini Mungu amewahi kuliondoa tatizo hili. Hongereni sana, huu ni ushindi kwenu na kwa kanisa. Yes, tunamhitaji Mungu kwa kujibu namna hii. Hongera sana mama mchungaji kwa hekima na busara ambayo uliitumia na kuto kupaniki kwa lengo la kutokukimbiza kondoo. Ila mwisho ya yote pigo limemuondoa katika mama, tunamuona utumishi wako ndani. Maana bila utumishi ungepaniki na ungempa shetani nafasi, ila ukaamua kukaa nalo kwa hekima na ukawa unamwelezea baba kila kitu, na baada ya kuona baba amefahamu aibu iliyotawala ukaamua kuchukulia maamuzi magumu na maamuzi ya nguvu za Mungu. Poleni sana.
Kuna mwingine pia anasema shetani huwa hawaachi salama watumishi wa Mungu, hutuma kila aina ya jaribu. Kama huna neema ya kujua hilo na ni mtu wa kawaida, jaribu kufunga kavu hata siku 3, uone vitu vilivyotokea hapo katikati, utatamani wachane na huo mfungo. Kiufupi utakatishwa tamaa ili usifikie lengo. Sasa vipi kwa watumishi wake? Mungu awape nguvu sana katika kipindi hiki kigumu, amen. Lakini pia kuna mwingine anasema kwani marehemu kaacha ujumbe gani jamani? Huyu anaonekana hajauona ujumbe wa marehemu, ndio maana anauliza swali. Lakini pia kunasema kwani kuna msiba jamani, mbona sielewi? Huyo pia anaulizia maana pia hajaipata vizuri. Lakini pia kuna mwingine anasema du, kuwa naye karibu unaweza kumpoteza huyu mkeo suni. Aise, yaliyotokea sio mchezo. Huyo anamwambia Masanja awe karibu na mkewe kwa sababu kilichotokea kimemchafua sana na huenda pia akajitoa uhai kwa hili lililotokea. Mwingine anasema ameni, pole sana mwanangu, jamaa kaamsha kweli, kumbe Mungu ni mwema, ndo anajua mwanzo wetu na mwisho wetu. Rest in peace, akatagi account. Of course kuna mwingine anasema ni shetani kajiinua kukujaribu na kukuchafua. Amina, na hili pia litapita. Kuna mwingine anasema yatapita, wamepigwa vita watumishi wakubwa kabisa. Sasa hii ndio safari imeanza ya maadui. Unaiona hivyo, jua huduma inaenda kuwa kubwa sana, na kuhakikishia sasa ndio wakati wa Mungu kuifanya hii huduma kusikika ulimwengu wote. Ongeza nguvu, tuko pamoja, we love you. La, wakamtagi alafu akasema wao ni kutoka USA. Kuna mwingine anasema kuna mwana au ni confidential. Poleni sana watu wa Mungu. Huyu hajajua kinachoendelea, lakini pia ametia neno kwa namna hiyo. Of course comment ni nyingi sana, ila kwa ufinyu wa muda sitoweza kuzimaliza zote, lakini pia kwa faida ambao hamjui, katibu wa kanisa la Free Church ambalo ni la Masanja amejiua kwa kujinyonga na akaacha barua akidai sababu ya yeye kujinyonga ni mke wa Masanja. So kuna mengi yanaibuka na story ni mingi sana, na nitaendelea kuleta update kadri nitakavyozipata. Baki na mimi hapa, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kucomment, kulike na kushare pia, kwa sababu ukifanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio. Tukutane wakati ujao. Kwa heri.